Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba chagua kuwa mtoaji na sio mpokeaji. Chagua kuwa mtoaji na sio mpokeaji, na Roho Mtakatifu akakuhudumie, mafundisho yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Matendo ya Mitume 20:34 mpaka 35. Tutasoma Matendo ya Mitume 20:34 mpaka 35. Maandiko yanasema, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. 35. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuwakumbuka na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Kumbuka tunajifunza kichwa ujumbe kwamba chagua kuwa mtoaji na sio mpokeaji. Hakuna ahadi kwa mpokeaji, bali ahadi ipo kwa mtu anayetoa. Ipo kwa mtu anayetoa. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama sio mtoaji, huwezi kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Huwezi kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Narudia tena, hakuna ahadi kwa mpokeaji, ahadi ipo kwa mtoaji. Na maneno ya Bwana Yesu yasema ni heri kutoa, heri kutoa kuliko kupokea. Manake mtu anayetoa ndiye atakayepokea baraka. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa unapoona maneno kwamba ni heri kutoa, hebu chagua kutoa na sio kupokea. Sasa ni heri kutoa kuliko kupokea. Manake ni bora zaidi kutoa kuliko kupokea. Na kama ni bora zaidi kutoa kuliko kupokea, basi chagua kuwa mtoaji na wala sio mpokeaji, na sio mpokeaji. Mungu ameahidi baraka kwa watoaji, sio wapokeaji. Mungu ameahidi baraka kwa watoaji na wala sio kwa wapokeaji. Kwa wapokeaji. Kwa mtu yote ambaye yuko smart, kwa mtu yote ambaye yuko vizuri, atachagua kuwa mtoaji na sio mpokeaji. Sio mpokeaji. Kwa sababu Mungu hajaahidi baraka kwa mpokeaji, Mungu ameahidi baraka kwa mtoaji. Na ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 20:35 anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni bora kutoa kuliko kupokea. Kuliko kupokea. Sasa kwa mtu yote ambaye yuko smart, kwa mtu yote ambaye yuko vizuri, atachagua kutoa na sio kupokea. Sasa kutoa, sio kupokea. Naamini mtoaji anafurahia maisha zaidi kuliko, naamini hivyo kwamba mtoaji anafurahia maisha kuliko mpokeaji. Kuliko mpokeaji. Na mara nyingi watu ambao ni wamejiweka kwenye nafasi ya kupokea ni watu waliojaa manunguniko. Ni watu waliojaa manunguniko. Wakati mwingine yeye alikwisha kukadiria kwamba wewe huwezi kukosa kiasi fulani. Huwezi kukosa kiasi fulani. Kwa bahati mbaya inawezekana hicho kiasi anachokihitaji hauna. Na atakapokuomba alafu simpe, atatoka pale akiwa ameghadhabika. Chagua kuwa mtoaji na sio mpokeaji, maana hakuna ahadi kwa mpokeaji, ahadi zipo kwa mtoaji. Je, namaanisha kwamba kupokea ni vibaya? Simaanishi kwamba kupokea ni vibaya, lakini unapopokea kutoka kwa watu wengine, na wewe ujifunze kuwabariki watu wengine, na wewe ujifunze kuwabariki watu wengine, kuwasaidia watu wengine, kuwasaidia watu wengine. Usiwe mpokeaji tu alafu mgumu wa kutoa kwa watu wengine. Chagua kuwa mtoaji na sio mpokeaji. Sio mpokeaji. Sio mpokeaji. Chagua kuwa mtoaji. Chagua kwa mtoaji. Tunaposoma kwenye Waefeso 4:28, Waefeso 4:28 maandiko yanasema kwamba mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Afanye juhudi akitenda kazi.
iliyo nzuri, apate kitu cha kumpatia mhitaji. Kwa iwe ni shauku ya kila mtu anapofanya kazi, basi afanye kazi ili apate kitu cha kumpatia mhitaji, cha kumpatia mhitaji, cha kumpatia mhitaji. Kwa maana yake lengo la kufanya kazi, lengo la kujibidisha katika kazi ni ili pia kupata kitu cha kumpatia mhitaji. Chagua kuwa mtoaji, uwe na kitu cha kutoa kwa watu wengine, uwe na kitu cha kuwabariki watu wengine, watu wengine. Hakuna ahadi kwa mpokeaji, ahadi ipo kwa mtoaji. Unaposoma kwenye Mithali 22:9, Mithali 22:9 anasema kwamba mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Mkarimu ni mtu anayetoa, anawapa watu wengine, anasema huyo atabarikiwa. Chagua kuwa mtoaji na sio mpokeaji, maana hakuna ahadi kwa mpokeaji, ahadi ipo kwa anayetoa. Na ndio maana maandiko yanasema heri kutoa kuliko kupokea, ni bora kutoa kuliko kupokea, ni afadhali zaidi kutoa kuliko kupokea. Kwa mtu ambaye yuko smart kwenye ufahamu wake, atachagua jambo ambalo ni bora zaidi, ni bora zaidi. Na sizungumzii kwamba unapopewa na watu usipokee, sizungumzii hivyo, na kwamba jinsi ambavyo unapokea na wewe basi jifunze kuwapa watu wengine, jifunze kuwabariki watu wengine. Usiwe mpokeaji tu alafu ni mgumu wewe kuwabariki watu wengine, ni ngumu wewe kutoa vitu vyako na kuwabariki watu wengine. Sema mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, bali maana huwapa maskini chakula. Mithali 11:24 mpaka 35 nasema kwamba kuna tawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye sivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe, atanyweshwa mwenyewe. Kwa hiyo sasa kuna mtu atawanyaye lakini huongezewa, maana yake kuna mtu anayetoa alafu anaongezewa zaidi, anaongezewa zaidi. Lakini kuna mtu ambaye anazuia sivyo haki, anaendelea kuwa mhitaji, anazidi kupungukiwa. Chagua kutoa, chagua kuwa mtoaji na sio mpokeaji. Na maandiko yanasema hiyo Mithali 11:24, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Sasa itawandishwa, Kiingereza kwamba will be made rich, maana yake atatajirishwa, atatajirishwa. He will be made rich, she will be made rich, she will be made rich. Nafsi ya mtu mkarimu. Heri kutoa kuliko kupokea. Ndugu, chagua kwa mtoaji na wala sio mpokeaji. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa juhudi, upate kitu cha kumpatia mhitaji. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama sio mtoaji, huwezi kuona baraka za Mungu. Huwezi kuona, kwa sababu hakuna baraka katika kupokea. Baraka ipo katika kutoa. Baraka ipo katika kutoa. Baraka ipo katika kutoa. Moyo wa ukarimu na uumbike ndani yako. Moyo wa utoaji na uumbike ndani yako. Roho ya uchoyo na iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na Mungu akupe kazi ya kufanya ili upate kitu cha kumpatia mhitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.